Salamu wapendwa, karibu jikoni tupike mlenda mtamu sana wa karanga, yaani ni mtamu mno. Utahitaji kuwa na nyanya chungu kiasi, vitunguu maji, utahitaji majani ya maboga, utahitaji bamia na pia utahitaji karanga kama hivyo unavyoona nilivyoziloweka. Jikoni utaweka chungu au sufuria yako kama hivyo na maji kiasi, kisha ongeza magadi kama kijiko kimoja hivi. Funika hadi maji yachemke. Yakishachemka utaweka majani ya maboga kama hivyo, utaongeza bamia lako kama hivyo. Hakikisha bamia ni jingi kuliko vitu vyote ili upate mlenda ambao ni mzuri na ambao una consistency nzuri. Pia utaweka nyanya chungu kama hivyo na kile kitunguu maji. Baada ya hapo utaongeza chumvi kiasi, kisha koroga juu tu ili vitu vyako vyote viingie katika maji. Baada ya hapo utafunika. Nilisema ukoroge tu juu ili mlenda usije ukashika chini. Ukipitisha mpekecho mpaka chini vitaganda na kuungua na mlenda utakuwa una harufu ya kuungua. Baada ya hapo utafunua na kutizama kama vimeshaiva. Kama majani ule mchanganyiko wako umeiva ulioweka, utaanza kupekecha tu. Hakikisha unapekecha vizuri ili upate mlenda ambao ni mlaini na mzuri, kama navyofanya hapo katika video. Baada ya hapo utachukua ule mchanganyiko wako ulioweka wa karanga au peanut butter na maji ya moto, kisha utauweka kama hivyo nilivyofanya hapo. Na kama unapenda mafuta unaweza kuongeza pia mafuta kiasi, ila kama haupendi unaweza ukaacha tu. Baada ya hapo hakikisha unakoroga mlenda wako bila kuachia mpekecho. Koroga mpaka uhakikishe karanga zimeshaanza kutoa harufu ya kuiva kama ninavyofanya hapo katika video. Ukiacha bila kukoroga itaungua, yani utashika chini utaungua, karanga zile zitaungua na mlenda utakuwa una harufu ya kuungua. Koroga hadi upate consistency unayoitaka na hadi mlenda uive. Ni mlenda ambao ni mtamu sana na ni rahisi kuandaa, hauna mambo mengi. Mimi nilikula na ugali pamoja na samaki wa kupaka kama hivyo unavyoona hapo katika video. Mpendwa, usisahau ku like, ku share, ku comment na ku subscribe. Asante.